Hakuna kipindi ambacho tunatakiwa tuwe pamoja kama kipindi hiki. Sisi tuna jukumu kubwa, tuna jukumu muhimu la kuhakikisha wana Dar es Salaam, wana Pwani na Watanzania wanapata huduma ya maji safi na salama. Tunatambua kabisa DAWASA kwamba tuna uwezo wa kuzalisha maji lita milioni 520 mitambo yetu. Lakini kwa sasa mitambo yetu ina uwezo wa kuzalisha maji lita milioni 300. Kwa hiyo tuna upungufu. Yapo maelekezo ambayo tumeyatoa. Elekezo la kwanza, lazima tukubali kwamba tuna upungufu. Lakini jambo la pili, lazima tukubali upungufu huu na kiasi hichi ambacho cha maji tunachokizalisha lita milioni 300, na jana tumepata lita milioni 70 Kigamboni, lazima zitumike vizuri kwa wananchi wetu. Kwa hiyo hichi kilichopo maana yake kigawanywe vizuri. Maelekezo ambayo nayasisitiza kwa DAWASA na mwenyekiti yupo hapa ni kuheshimu ratiba ambayo tumeitoa. Tukisema watu wa Magomeni Sinza wanapata maji Jumatatu, tusimamie watu wa Magomeni Sinza wanapata maji Jumatatu. Tukisema watu wa Mbezi Beach na maeneo mengine ya Kunduchi wanapata maji Jumanne, basi tukaisimamie ratiba ile kuhakikisha watu wanapata maji kwa ratiba ambayo tumeisema. Na panapotokea changamoto tusikae kimya, tutoe taarifa ili wananchi waendelee kujipanga ili kuhakikisha kwa yale maji wanayoyapata basi wanahifadhi ili tuweze kuvuka katika kipindi hichi. Lakini jambo la pili ambalo tushalielekeza ni juu ya DAWASA kushirikiana na wadau wengine. Wapo wadau wa sekta binafsi kwa maana ya taasisi, wapo watu binafsi ambao wana visima vikubwa. Tushirikiane kwa ukaribu juu ya utoaji wa huduma hasa katika kipindi hichi. DAWASA kupitia Wizara ya Maji, kitengo cha ubora wa maji kwa maana ya idara. Jukumu letu si kuwapatia watu maji tu, lazima tuzingatie usalama na ubora wa maji ambayo yanayotolewa. Tulishatoa maelekezo kwa mkuu wa idara ya ubora wa maji. Nashukuru wameanza kazi wakishirikiana na DAWASA. Naomba tuongeze nguvu juu ya usimamizi wa visima ambavyo vinatoa ubora huu wa maji ili kuhakikisha wananchi wanaendelea kupata maji safi, salama na yenye ubora. Jana tulikuwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulikuwa kule Kigamboni. Ameona jitihada ambazo zimezifanywa za dharura. Tuna mradi mkubwa pale wa visima 7 ambavyo vimekamilika, vina uwezo wa kuzalisha maji lita milioni 70. Maji yale tunaingiza kwenye mfumo, lakini yapo maelekezo ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu ametupa sisi Wizara ya Maji kupitia wakala wetu wa uchimbaji visima na mabwawa, kwamba tunatambua kabisa tuna maji chini ya ardhi mita za ujazo bilioni 21. Lazima zitumike kwa kipindi hichi, tuweze kuchimba visima vya dharura ili kuhakikisha kwamba wana Dar es Salaam, wana Pwani lazima tuvuke katika kipindi hichi kigumu. Leo hii yani kama vile tunawasha tu, lakini mambo yatakuja Mheshimiwa Rais mwenyewe atakapokuja. Shughuli yenu kwa ajili ya kukabidhiwa mitambo nchi nzima. Kila mkoa utakuwa na mtambo wake, lakini tuna mitambo kwa ajili ya uchimbaji wa mabwawa. Tunaona kabisa maeneo mengine si ukichimba utapata maji. Leo tunaona maji yanapotea, tunataka tu transform DDCA, badala mvua kuwa maafa, mvua iwe fursa kwa Watanzania kupata huduma ya maji safi na salama. Kwa hiyo tuna mitambo ya kisasa, lakini bado tumepata mitambo kwa ajili ya utafiti. Leo hii DDCA inapokwenda kufanya tafiti, ikiona kiza wanasema maji yapo, kumbe kuna jiwe. Lakini kwa mitambo hii ambayo Mheshimiwa Rais ametupatia ya kufanya tafiti, maana yake rasilimali za maji zilizokuwa chini ya ardhi zinakwenda kutumika kuwanufaisha Watanzania. Kwa hiyo DDCA tumepewa jukumu na viongozi wetu wakuu, tusiwaangushe. Tumepewa jukumu la kuhakikisha kipindi hichi cha dharura na cha ukame, kuhakikisha tunafanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba tunavuka salama.
Lakini nikushukuru Mheshimiwa Waziri kwamba pamoja na kuwezesha kuibua wazo la kuwa na taasisi inayoshughulika na mambo ya ujenzi wa miradi vijijini, lakini mliona kama wizara ipo haja pia Ya kuongeza uwezo kwenye kitengo chetu hiki ambacho kinashughulika na masuala ya uchimbaji wa visima na ujenzi wa mabwawa. Na nikushukuru Mheshimiwa Waziri kwa sababu jambo hili mmelifanyia haraka sana, na hapa nilipo wengi wenu mnaona pamejaa, hata sehemu ya kukaa haipo kwa sababu eneo lote limetapakaa mitambo ya kujengea mabwawa lakini pia na kuchimba visima. Nafahamu Mheshimiwa Waziri, tupo kwenye crisis katika jiji letu la Dar es Salaam na jitihada kubwa zinazofanyika. Jana najua ulikuwa kwenye ziara ya Waziri Mkuu, na na uhakika kikao chetu cha leo kama mtakavyotueleza ni utekelezaji wa maagizo yanayotokana na ziara ya Waziri Mkuu jana.